Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa. Kama ni mara ya kwanza unatembelea, basi bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu uliopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi utakapokuwa unatoa. Bwana, klabu ya soka ya Simba leo imetangaza jambo kubwa sana ndani ya muda huu hapa, baada ya kuonekana kwamba wanataka kufanya usajili, wanataka usajili uwe usajili mkubwa kwa wachezaji ambao watakaweza kwenda kuwachukua waje kuwasaidia katika klabu yao. Tumeona wameweza kufanya usajili tofauti tofauti, lakini bado wenyewe wana kiu kwa sababu wanataka kwenda pre-season na majembe yote ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kutengeneza timu upya. Tumeona watu wengi wanailaumu klabu ya soka ya Simba kwamba usajili wanaofanyaga unakuwa ni usajili wa bei rahisi, na watu wengi nao wamekwenda kulalamika kutokana na kwamba wanaona kama hawawaelewi kwa sababu Simba wamekuwa na misimu mibaya, misimu mitatu mfululizo hawakuwa na matokeo mazuri, matokeo ambayo yana mwendelezo kama vile zinavyokuaga timu kubwa. Kwa hivyo basi watu wamekuwa na wasiwasi na mashaka na klabu ya soka ya Simba mpaka sasa, hali inayopelekea baadhi ya mashabiki kuweza kuona ni bora tu akahama na kuelekea Dar es Salaam Young Africans, japo aliyependa timu kwa dhati atakuwa nayo kwa kipindi chote, hatofikiria kuhama tena kwenda kwa wapinzani kwa sababu wanafanya vizuri, kwani siku zote kulia ni kupokelezana, na timu nyingine pia inaweza kuja kufanya vizuri, isiwe Simba isiwe Yanga, inaweza kawa Azam, inaweza kuwa Geita Gold na mambo yakaendelea. Kwa hiyo wameposti katika ukurasa wao katika WhatsApp channel yao, wameandika kwamba hii mashine ya dhahabu ina kipaji kikubwa na mtu wa kazi kweli kweli. Saa 8 mchana tutaitangaza kwenye Simba pakua na lipia sasa. Kwa hivyo saa 8 mchana tutakwenda kuona mchezaji mpya ambaye atakayetambulishwa katika viunga vya Msimbazi. Wana Simba wanakwenda kutambulisha mchezaji huyo ambaye atakayekuwa miongoni mwa kikosi chao katika msimu unaokuja. Msimu hapa Simba wameweza kuacha wachezaji wa kigeni ambao ni Saidi Ntibazonkiza Saido, lakini pia wameweza kwenda kumwacha Enock Baka Inonga Varane, wamekwenda kumwacha mchezaji kama Luis Jose Miquissone. Hao ni wa kigeni ambao wamekwenda kuachwa katika dirisha hili hapa kubwa. Wanakwenda kusajili wachezaji wengine waje kukaa katika nafasi hizo na kuhakikisha kwamba Simba anakwenda kufanya vizuri katika msimu ujao. Tukiangalia takwimu zao sio mbaya sana katika michuano ya CAF. Simba mpaka sasa so far iko nafasi yake ya 7 ambako wao wanaachwa nyuma na Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis, Al Ahly, timu vile kama timu nyingine kama Esperance kama nilivyokuambia, lakini pia ukiachana na hizo timu kuweza kuwapita Simba katika nafasi hizo, pia Simba imejiwekea rekodi kubwa sana barani Afrika, licha ya kwamba hawachukui kombe katika ligi ya nyumbani, lakini kule ugenini katika michuano ya kimataifa wanafanya vizuri. Right now wanakwenda katika michuano ya CAF Confederations Cup ambako kombe la shirikisho huko sasa wanakwenda kukutana na kadha nyingine sasa, kwa sababu inakuwa tofauti. Kama anaifika robo finali akipata pointi 2, wewe ukifika robo finali kupitia kwenye shirikisho utapata nusu pointi. Kwa hivyo basi kama Yanga watafika robo finali ya klabu bingwa, ina maana watavuna pointi zao. Kama watavuna pointi 5, basi Simba akifika robo ya kombe la shirikisho atakwenda kuvuna pointi 2.5. Kwa hivyo basi jitihada zinafanyika kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji wazuri ambao watakaoweza kwenda kuwasaidia. Tumeona wachezaji ambao wamewasajili kama vile mchezaji kama Jean Ahoua, Jean Charles Ahoua ni MVP wa ligi ya Ivory Coast. Tumeona ma MVP waliotangulia wanakuja na wanafanya vizuri katika ligi yetu ya Tanzania. Tumemwona Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa MVP wa msimu ule uliomalizika kabla msimu unaofuata kuwa MVP Pacome Zouzoua, profesa wa boli kutoka Ivory Coast. Lakini right now ni zamu ya Jean Charles Ahoua na yeye amekuwa MVP, na Simba wakaona si mbaya kumchukua ili aje kuongeza nguvu katika eneo lao la kiungo ili kwenda kupoza yale maumivu aliyopata kutokana na kuondoka kwa Clatous Chota Chama mwamba Lusaka Triple C ambaye ametimkia katika klabu ya watani wao Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia klabu soka ya Simba usajili ambao wanafanya zaidi wanalenga kusajili wachezaji vijana ambao wana chini ya umri wa miaka 25, ndio asilimia kubwa wachezaji waliosajili. Jean Charles Ahoua unazungumzia miaka 22, lakini pia unazungumzia mtu kama Joshua Mutale ambaye ana miaka 22, lakini pia mchezaji striker Steven Mukwala ambaye ana umri wa miaka 24. Kwa unaona level ambayo wanataka kwenda kucheza na wanataka kwenda kushindana katika michuano ya kimataifa, lakini pia katika michuano ya hapa ndani. Wameweza kukusanya vijana ambao watakaoweza kwenda kuwasaidia, wakichanganya na wale wenye experience ya kutosha, basi huenda wakaenda kupata kitu kikubwa sana. Bado wako mbioni na bado wanatamani kupata wachezaji wengine. Inasemekana wamegonga milango katika kambi za Azam kule Chamazi Complex ili kuhitaji huduma ya mchezaji Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye bado ana mkataba na klabu soka ya Azam. Lakini pia licha kuwa na mkataba na Azam, Feitoto mkataba wake umekuwa ni mgumu.
Baada ya kuonekana kwamba kama watamuhitaji inapaswa walipe bilioni 1 kwenda kwa Dar es Salaam Young Africans, ambako hayo makubaliano yako katika mkataba wao ili wasije wakamuuzia adui silaha. Tumeona wachezaji wengi mkataba unapoisha wanakwenda tu na wanasaini bila shida, lakini Feisal Salum hakutaka kusubiri mkataba uishe, yeye akagoma kabisa kucheza kama ilivyo Prince Mpumelelo Dube ambaye yeye amekataa kucheza katika timu ya soka ya Azam na kuamua kwenda kujiunga na timu nyingine baada ya kuvunja mkataba. Ni hayo tu kutoka katika channel yako pendwa, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, tuendelee kuwa wote siku zote. Asante mpaka wakati mwingine. Nipo hapa nitakwenda kusoma comment zako, lakini pia usisahau kushare pamoja na kutana notification. Asante.